Right, mambo vipi watu wangu? Leo nataka tujifunze tofauti ya maskini na tajiri wa kichana ama kikula jaba. Na kama kawa tunaanza na tajiri. Na kama kawa kumbuka, tajiri akikula jaba lazima atakuwa na njugu zake mahali. Na tajiri akikula jaba ama kichana miraa lazima kuna maziwa hapo kando. Ndio maana unakuta hata kama tajiri anakula jaba bado ako na kitambi. Hiyo ndio sababu. Na alafu sasa kumbuka, tajiri mogoka ikishika anaanza kupiga story, anachukua simu yake, anapiga, ana confirm upload zake ziko vipi, anasikia kama dogi zake zimekarangiwa nyama vizuri. Hizo ndio story za tajiri mogoka ikishika. Alafu kando yake tunapatana na maskini. Kumbuka vizuri sana, maskini wanapenda kuchana sana kwa corridor, sijawahi jua mbona. Alafu sasa mogoka ikishika kwa maskini, anaanza kukodoa macho kama sungura, anaangalia kule na kule na kule, ni kama yeye ni mwizi. Sijawahi jua mbona anapenda kufanya hivyo. Sasa usitake kusikia stori za maskini jaba ikishika. Anaanza kuona yeye ameomoka, kesho anajenga ghorofa sijui ngapi, kesho ataendesha V8, sijui idea zote za maisha zile poa poa muhimu yote. Na yani sinakuwa kwa akili yake, lakini kwa real life jamaa hana mbele wala nyuma. Huyo ndo maskini. Alafu kumbuke vizuri sana, maskini hawachanangi miraa. Sawa, inakuwa tu mogoka. Sijaijua mbona wanapenda tu mogoka. Anyway, labda hiyo ni starehe yao. Shukran sana kwa wewe mwenye umenisikiliza na umewatch hii sinema ya tajiri na maskini wa kichana. Nimeshukuru sana. So usisahau kusubscribe hii channel manzi. Bonyeza tu alama nyekundu hapo hivyo chini imeandikwa subscribe, ulike na ucomment, share pia manzi, nitashukuru sana. Barikiwa.